Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Mbeya City wanasema wameshushwa. Nonga huyu hapa.
Sidhani kama nitakuwa na mambo mengi sana ya kuzungumzia mchezo. Wachezaji wetu walifanya kila ambacho tumewaelekeza, lakini nafikiri Watanzania na wapenda soka na watu waliokuwa wanaangalia mchezo wa leo wameweza kuona kwamba Mashujaa walikuwa ni 12 zaidi yetu sisi. Umeona? Kwa hiyo mimi nafikiri tu itoshe kusema kwamba tumeshushwa kwa kulazimishwa, lakini wakati mwingine mpira unakuwa na matokeo ya kikatili sana. Umeona? Kila ambacho tulikipanga hakikwenda sawa sawa. Umeona? So hivyo.
Sawa, ha? Kashushwa jamaa. Dani uliangalia vyema sana ile mechi yani, una hangover za Dodoma Dodoma yani. Ulikuwa na hangover za Dodoma Dodoma. Ukaiona vizuri game. Jamaa anasema wameshushwa. Unasemaje?
Kwanza niseme kwamba ni maneno ya kiulinzi. Yaani anajaribu kujilinda zaidi, kuaminisha kwamba tulicheza kwa kiwango kinachotakiwa lakini hatukuweza kupata matokeo. Kama ambavyo nimeanza mwanzoni kuzungumza kwamba kama kweli Mbeya City mechi ile angekuwa anahitaji kuweza kubakia kwa msimu mwingine 2023-24, mechi ya ugenini ndio ambayo iliweza kuamua. Yaani moja kati ya mechi ambayo iliweza kuamua matokeo na hatima ya kuweza kubakia kwa msimu mwingine ilikuwa ni mechi ya playoff ya kwanza ambayo ilichezwa katika uwanja wa Lake Tanganyika. Wanakuja katika uwanja wa Sokoine. Uwanja wa Sokoine, moja kati ya mechi ambayo ilikuwa ni ngumu ilikuwa ni hiyo. Kwa sababu gani? Umefungwa 3-1. Hapo unahitaji ushindi wa 2-0 ama zaidi ya 2-0 ili kuweza kubakia kwenye ligi kuu kwa msimu 2023-24. Walicheza vizuri sana, lakini moja kati ya eneo ambalo walikuwa na feli Mbeya City, final say, kwamba hawakuwa na mtu ambaye mwenye maamuzi ya mwisho kwamba huu mpira nataka niweke wavuni. Ukimwangalia Tarek Saf Kiakara, Safa alicheza vizuri lakini hakuwa na maamuzi mazuri ya kuweza kumalizia ile mipira ambayo ilikuwa inazagaza kwenye eneo hilo. Pamoja na kutengeneza nafasi nyingi, lakini Mbeya City hakuweza kuzitumia nafasi hizo. Mimi na imani kama Mbeya City angeweza kuzitumia zile nafasi ambazo aweza kutengeneza, yaani alikuwa na uhakika wa kuweza kubakia ligi kuu kwa msimu mwingine 2023-24. Lakini leo hii mchezaji ambaye amecheza kwenye ligi kuu Tanzania kwa msimu mingi, amecheza kwenye ligi kuu Tanzania kwa msimu mingi, ametoka, amecheza Lipuli kama sikosei, amecheza Yanga, amecheza Mbeya City na timu zingine ambazo amepita.
John Nonga ya.
Yes, Paul John Nonga. Mwadui kapita kama sikosei.
Mwadui ndo yani Mwadui ndo kaibukia.
Yes.
Ndio
Ndo nyumbani yani.
Mwadui kapita, Gwambi na kapita, kacheza Yanga kwenye timu kubwa Mbeya City.
nyumbani kabisa.
Afu leo hii unakuja kuwa kocha msaidizi. Sikutegemea kama angeweza kuzungumza maneno ambayo sio ya kiungwana. Sawa, tumefungwa, lakini kama mwanamichezo angezungumza kulingana na kile ambacho alichoweza kukiona kwamba kwa kweli tumefungwa, timu yangu ina mapungufu, tumefungwa tukiwa na makosa kama haya haya na haya, kuliko kwenda kutupia lawama kwamba tumeshushwa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba anachoamini kwamba TFF, waamuzi, bodi ya ligi walikuwa na mpango mzima wa kuweza kushusha klabu ya Mbeya City.
Wametengeneza matokeo.
Yaani maana yake matokeo hayo yametengenezwa, hajatokana nini na ushindani halisi wa uwanjani.
Na ushindani halisi. Sawa, kiufundi sana Eliakim, dakika sekunde kadhaa.
Kwa kweli wamepambana Mbeya City kwa sababu wakituletea zama ya kwamba wametengezewa mazingira ya kushushwa, mimi naweza nisimuelewe. Sababu ya kupeleka kwenye playoff ni matokeo mabovu katika ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo it means kwamba TFF wameanza kufanyia fitna toka upo ligi ya NBC. Kaanza kutengezea mazingira ya kwamba wewe uje ucheze playoff. Hapana. Kwa hiyo kutengezea mazingira wakati unacheza na KMC, KMC akushinde, wewe uende ukacheze na Mashujaa. Hapana, tutaona ni kitu ambacho ni hapana. Tutaona ni kwamba ni mbinu, wamezidiwa mbinu, wanatakiwa kukubali. Hii mpira ni mchezo wa kiungwana, pia ni tunaita ni fair play. Wangekubali tu kwamba wakakaa chini na kuzungumza, waanze mikakati mapema kabisa kwa ajili ya kufanyaje ya champion, kwa ajili ya kujipanga. Ni wakati wa kukaa na timu na kuijenga kisaikolojia kwa ajili ya mapambano mapya, lakini waachane na hii ya kwamba sijui fitna na nini, hapana, kwa sababu sisi tulichoona ni mpira na hilo liko zaidi shairi, kwa sababu mechi ya kwanza anapoteza, magoli yanafungwa kwa uhalali, mechi inachezeshwa fair. Mechi ya pili Unashindwa kufanya kitu nyumbani, unaruhusu goli moja dakika mbaya kabisa inakunyong'onyeza. Mwisho wa siku ubingwa unachukuliwa na Mashujaa na wenzio unawapa nafasi ya kuelekea katika hatua nyingine ya mashindano ambayo ni NBC, mashindano ambayo.